Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Management Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, si ni moja kati ya watu ambao tunazingatia sana DM zako. Hivi karibuni baada ya my brother Fido Vato kufika mjini hapa, tulikuwa na meseji nyingi sana kupitia inbox yetu. Tunamtaka Fido Vato kupitia Manara TV, mpige naye story na nini, tukaona sio kesi, sababu sisi ni waandishi wa wananchi na hii ni media yenu. So kazi yenu ni kututuma chochote tu, afu sisi tunawapa kile mnachokitaka tena kwa wakati. Leo niko na my brother Fido Vato kama mlivyoniagiza, tutapiga naye story kadhaa hivi ambazo nadhani mlikuwa mnapenda kuzisikia. Lakini pia sisahau baadhi ya maswali yenu ambayo mliniandikia, nitamuuliza hapa leo kupitia Manara TV. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna logo tuna shine, Monix the graphics, mtu mbaya bana, ana hatari. Brother vipi?
Mzuka sana.
Kama kaa.
Ni mzuka baba.
Mbona roho key sana, yani umekaa roho key sana.
Nilikuwa jana town, si unajua? Piga ma interview ya kutosha, nimeamua nitulie kidogo hapa. Nimekuja kwa mshikaji wangu mmoja hivi hapa.
Hapa ndipo ambapo umefikia tangu umetokea Arusha.
Hapana. Nilikuwa town kwa mshikaji wangu na hapa tena ni kwa mshikaji wake mshikaji wangu.
Na hapa tena ni kwa mshikaji wake mshikaji wako. Mishe vipi lakini?
Mishe ni mzuka jomba, ni maelekezo.
Kama kaa, lakini kila kitu kipo sawa.
Kila kitu ni mzuka.
Let's talk about hip hop kwa sababu ndo ni moja kati ya kitu ambacho kimefanya tumemfahamu Fido Vato. Watu wengi wamemfahamu Fido Vato kwanza kabla hawajamuona. Yaani walikuwaga wanamsikia tu Fido Vato. So for story information, yani Fido Vato ni nani, katokea wapi?
Mimi nimetokea Ara Chuga Moko, si unajua Chuga Stani. Mimi ni msanii wa hip hop from Nako to Vato. Ndio maana tuko kwa hapa fasi ya Duasi baba.
Bana, Nako Tunako Soja, moja kati ya kundi ambalo liliwahi kufanya vizuri. Hivi Nako Tunako bado ipo Fido?
Ya tupo sisi tunaiwakilisha bado. Sema tunaiwakilisha kidesign nyingine. Si ndo ma foundation wa Nako. So labda tu tumekufa ndo inakuwa ipo kabisa. Lakini ipo. Ndo kama vile unatuona sisi tumekuwa Nako to Vato.
Nako tu Vato. Kwa nini imekuwa Nako tu Vato wakati ilikuwa ni Nako Tunako Soja?
Si vitu vinabadilika kwa muda. Kwa hiyo imebadilika imekuwa Nako to Vato.
Hivi kwa nini kundi lenu mliamua kuliita Nako Tunako Soldiers? Soldiers ni kind ya watu ambao wapo very strong, wana maamuzi na nini, na nyinyi kwenu ilikuwa hivyo?
Ya sababu sisi tuliishi kwenye street unajua. Kwa hiyo kile kikundi cha Nako Tunako kilikuwa sio cha muziki. Kilikuwa ni kikundi cha ngumi.
Okay.
Kwa hiyo na kusurvive kipindi hiyo street lazima uwe soldier. So ndio maana tukawa Nako Tunako Soldiers.
Okay, leo nimejifunza kitu Monix. Ina maana kabla ya kuwa Nako Tunako Soldiers, kundi ambalo linawapa watu burudani, ilikuwa ni kikundi cha ngumi.
Ya, ilikuwa ni kikundi cha ngumi. Kabla ya Nako Tunako kulikuwa kwanza kuna Vato Loco. Kwa hiyo Lodi alipokuja na wengine nini ndio ikaja baadaye tukaibadilisha ikawa Nako. Kwa alafu Nako sasa hivi ilivyozingua ikafufuka Vato. Kwa hiyo ni tu mule mule, yani nasema tuko kwa ajili ya Chuga.
Okay. Hivi Nako Tunako Soldiers ambayo ilikuwa haitoi burudani ya muziki, nyewe mlikuwa mnajishughulisha na nini hasa, au ndio hiyo security yenu wenyewe binafsi?
Mishe ni mingi jomba, yani. Mbona piga mishe zote, unauza kila kitu. Mishe zote yani. Ili upate kula, piga mishe zote tu, unajua.
Hasa mishe zote na mishe hata ambazo ni haramu na nini?
Mbona pia watu wanapiga mishe haramu wanaishi tu. Haramu ndio ipi hiyo jomba? Haramu ndo nini?
Haramu kama hivi labda tuseme labda drugs sometimes na nini.
Wewe unaona drugs hizo ndo haramu? Na vitu haramu mengi tu wanafanya jomba. Unasema labda hujui. Kwa hiyo watu wanaishi huko kwa kiharamu haramu. Sema pia kuna maharamia au ni vipi kwani?
Sawa. Kwa mara ya kwanza mimi nimemfahamu Fido Vato kupitia nyimbo ya Young Killer. Aliimba Arusha nitakuja na mabrother Fido Vato, tutapiga mitungi, ganja nini na sato. Hapo ndo nilianza kumfahamu Fido Vato kabla sijamuona.
Unye hivi kila mtu ananiuliza mimi kuhusu hivi mnamuona huyo Young Killer ni Mungu nini? Mimi simjui ase. Wala mimi sijawahi kukaa naye mahali yote. Alafu yani story za huyo mtoto acheni kabisa. Sababu ni mtoto mdogo sana.
Yeah, lakini mimi nimesemea sehemu ambapo nilianza.
Nampa punch sana, alafu unajua yupo kwenye game ashaolewa na mzungu, kwa hiyo tumwache. Umeelewa jomba?
Yeah.
Mwache huko.
Fido, hivi kwa nini mtu akisikia jina lako Fido Vato, kwa jinsi ambavyo baadhi ya wasanii kutoka Chuga na baadhi ya watu kutoka Chuga jinsi ambavyo wanamuaddress Fido Vato, anaonekana kama ni mtu mmoja hivi katili, anaonekana mtu mmoja ambaye anapenda vurugu na nini. Kwa nini watu wengi wanapenda kukuaddress hivyo?
Mimi sijali kile mtu anachokifikiria kuhusu mimi. Yeye afikirie vyovyote anavyotaka. Mimi mradi naishi zangu kivyangu ni mzuka. Yaani mimi ndo one thing I never care what people think. Kwa hiyo mimi sijaligi mtu anachomfikiria mtu sijui huko hivi, afikirie vyovyote yani. Utajua mwenyewe.
Lakini hizo sometime huwaga hazikukati hizo.
Hamnaga kitu inanikata kitu wote jomba, labda nikatie maganja yangu ya steam. Hamnaga kitu inanikata.
Sawa, nataka tuzungumzie hip hop. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao sidhani kama siku moja nitakuja kuona labda una change aina ya muziki ambao unafanya kama wasanii wengine wa hip hop ambavyo this time around tunaona watu walikuwa na misingi yao kabisa ya hip hop ile ngumu, lakini this time tunaona wanabadilika, wanaenda wanafanya
Misingi ya hip hop ni ipi hiyo?
misingi ya hip hop ni ule ureal.
Urili ni nini?
Ureal ni ule original.
Original nini chali yangu?
Original ni yani ni kitendo cha mtu yani kuwa
Bado hujasema jo. Sema. Na utasema. Bado sema original ni nini?
Yani original naona kama ni ile yani mtu anaishi yani
Kwa hiyo mtu akifanya mziki mwingine wa R&B sio original.
sasa tunamjua kabisa huyu misingi yake ni hip hop, ni ngumu.
Lakini si mwanamuziki anafanya mziki. Kwa hiyo tunacheza na mziki wowote.
So na wewe pia tunaweza tukamwona Fido Vato anabadilika sasa, anakuja kuimba mapiano na nini.
Na rap kitu wote ambayo itawekwa hela mezani.
Okay. Kwa hiyo muziki wote wewe unaweza kufanya.
Sasa ndo maana ya msanii. Una rap beat yoyote. Hamna cha kuchagua mapiano, na ukipigiwa hata hapa chuma chuma hivi una rap.
Kuna siku moja nilimsikia ni kwa pili. Yeye anasema yeye ni mmoja kati ya msanii wa hip hop real and original ambaye yeye ataendelea kuishi kwenye misingi ya hip hop hata ikitokea akapewa hela zote za benki hatakuja kuchange aina ya muziki ambao yeye anafanya, kwa sababu anahisi ni muziki ambao ameua, yani kama mmoja kati ya watu ambao wameufikisha pale pale ulipo muziki wa hip hop. Ina maana Fido wewe huwezi kubadilika kabisa, wewe unabadilika.
Yaani sijakuelewa bado hapo, kwanza unaongelea nani? Nicki Minaj au Nicki nani huyu?
Ni kimbishi.
Nikki Mbishi? Nikki Mbishi bonge la hip hop yule mwanangu sana kwanza. Yule mwanangu sana mkali. Sasa mimi siwezi kuchange mind yake anavyofikiria yeye, lakini mi for me Nikki Mbishi ni hip hop. So say more.
Hivi unaweza kanitajia kama list ya watu watano ambao ni wana hip hop bora kwako wewe? Unaona wanachokifanya ni kikubwa.
Da, mna. Yaani hapo unanipa maswali ngumu jomba. Hip hop watano wanachofanya ni hapa Tanzania. Namba 1 Fido Vato, namba 2 Fido Vato, namba 3 Fido Vato, namba 4 Fido Vato, namba 5 Fido Vato.
Ina maana wewe hakuna mtu yote ambaye amekuinspire.
Basi watano nimeshakutajia jomba.
Yaani
Nimejiinspire mwenyewe, nimejitengeneza mwenyewe, nikajitoa mwenyewe.
bana Mulix. Bana Mulix. Bana Mulix, umeipata hiyo? Yaani Fido Vato kajiinspire mwenyewe, kajitengeneza mwenyewe, kajitoa mwenyewe. Fido, unataka kuniambia wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao kwenye kutoka kwako kupata support ya watu wote ile, yani hakuna watu labda la kushika mkono kufikisha hapo ulipofika?
Wapo. Yuko Rayvanny Chui. Yule ndo amenifikisha hapa. Ndio maana hata ile track yani bila yeye, sababu muziki nilikuwa nafanya lakini ulikuwa unashindwa kuexplode. Kwa hiyo Vivan ana mchango wake mkubwa sana kwenye muziki wangu. Mkubwa mkubwa sana.
Na bado anaendelea kuchangia mkubwa vibaya. Jana yenyewe tumepiga track moja hatari. Kwa hiyo mashambulizi yanaendelea jomba.
Chuga hiyo ni ngoma kali sana. Ni ngoma ambayo imeanza kupenetrate da kitambo sana. Yaani ni nyimbo fulani hivi nzuri ambayo watu wengi wanaisikiliza sana. Na Brother Rayvanny issue aliipa ya time. Lakini Fido, kuna issue ambayo nilisikia juzi kwenye Wasafi Festival Chuga. Kuna tetesi kwamba mlizimiwa mic na nini, ile nyimbo mliipiga mara nyingi sana.
Watu walikuwa wanaitaka ndio maana ilipigwa mara nyingi. Alikuwa anataka labda ni rap nyingi zaidi, lakini kutokana pia na muda. Lakini ya mic ilizimwa. Sijui nani alikwambia mic ilizimwa.
Sisi tulikuwepo Wasafi Festival.
Alikuwa pale fasi.
Sisi fasi ya Dwasi kuanzia mkoa wa kwanza hadi wa mwisho tupo.
Kweli kweli, sasa mbona mko Mtwara sasa hivi? Ni Mtwara wapi?
Sasa hivi ilitakiwa tuwe Dodoma, lakini bwana Simba anashoot South Africa. Kwa hiyo weekend hii hatutaenda Dodoma.
Yeye yuko kwenye WhatsApp.
Sasa asipokuwepo yeye ina maana mambo hayaendi. Kwa hiyo next Alhamisi tunaenda Kahama, tukitoka Kahama tunaenda Dodoma, afu ndio itakuwa da.
Sawa sawa. Muziki si unazimwa tu jomba, umeshazimwa hivyo sasa tufanyaje sasa?
Kuwakata kwa namna yoyote, yani kuwapunguzia ile vibe ambayo mlikuwa nao, sababu mimi naamini kipindi ambacho Chuga inapigwa mara tatu mfululizo watu walikuwa na enjoy na nini.
Mimi najua katika mpangilio wa pale kwanza. Mimi nilipangiwa ni chane hiyo moja tu, kwa hiyo ilimkata sana bosi, si unajua Rayvanny, alafu mwenyewe anatakiwa respectiwe, si unajua. Lakini sitaki kuingilia sana huko, si unajua bana, mimi mwenyewe bado msanii mdogo, sina majala manini. Kwa hiyo mimi nitakuwa nifuate mambo zangu sana. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Sawa bana Fido, mimi swali utaniwia radhi, inabidi mimi ni kuaddress kama ambavyo mimi niliwahi kusikia. Kuna kwanza sisi kipindi tunasoma tumesoma na watu wengi sana wa Arusha. So mimi ni mmoja kati ya watu ambao niliwahi kusikia jina lako before hata sijakuona. Nikiwa shule yani nilikuwa nasikia tu Fido Vato, Fido Vato, lakini nilikuwa watu ambao wanani address kuhusu wewe kwamba ni mtu fulani hivi ambaye anamiliki magenge ya wauni, ni mtu fulani hivi ambaye ubabe uko mbele kuliko kitu chochote. This thing is true.
Sijui. Nani anasema hivyo? Namiliki magengi ya wauni. Mimi namilikiwa na wauni jomba, mimi similiki magengi ya wauni. Mimi namilikiwa na wauni wa machizi wa ara wadudu. Ndio maana nikifa nizikwe na wadudu yani. Mwendo wa fyade, mwendo wa ngiri, mkia juu, dede. Mimi namilikiwa na wadudu. Unajua wadudu? Ndio hao magengi sasa wachuga. Mimi siwamiliki wao, ila wao wananimiliki mimi.
Kuna percentage yote ambayo unawapa au ni ile
Wao ndio wananipa mimi percentage wadudu. Mimi siwapi percentage, wao wananipa mimi percentage. Yaani mimi ni mtu wao, nikiwaambia ora baba, ni hivi ni hivi, maelekezo.
Na unahisi hiyo hapo ni tangu zamani tu, ni kama tu ulibarikiwa kuwa hivyo, yani kuwa kiongozi wa watu fulani.
Nimeishi street na mageng, kwa hiyo wala mimi sijajipa uongozi wa kuwa mimi ni kiongozi wa gang, ila wao wenyewe wanaona kama mimi vile kiongozi wa gang. Kwa hiyo na mimi nitakuwa hivyo hivyo kiongozi wa gang. Zingua ndo vile dogi kamata. Baba, maelekezo.
Bana, watu wanasema Fido katokea familia ya kishua sana. Fido ni mshua sana. Ni story ambazo tulikuwa tunazisikia. Kwamba Fido vurugu zote alizokuwa anafanya ni alikuwa anafanya kwa sababu ana uhakika na baba yake, yani alikuwa ni mshua, familia ya kishua. Lakini juzi nimekusikia kupitia Wasafi. Nimeona hiyo issue umeiaddress tofauti kwamba umepita mtaani, umeishi street life na nini. Story kidogo hivyo.
Yaani mimi, yani huo mshua mimi sijazaliwa eti ile asubuhi mzee umeamka, Fido wake up, ikiwa mayai nini, pewa kibegi, una school bus, hamnaga hiyo jomba. Mimi nimeishi, yani nimesoma shule ya Meru Primary School, vumbi kuanzia mwanzo mwisho. Mimi sijaishi maisha ya kishua yoyote. Na ingekuwa nimeishi maisha ya kishua nisingekuwa nako tunako. Naelewa jomba? Yaani tulikuwa hatuna kitu, tunaomba jero jero wote, tunaomba watoto wa Mazimba. Sasa ingekuwa mtoto wa Zimba ningemwomba mtoto wa Zimba jero.
So huyu anayekwambia mimi nimezaliwa maisha ya kishua, huyu anijui. Mimi sijazaliwa maisha ya kishua jomba, mimi hata shule sijamaliza kwanza.
Kumaliza.
Sijamaliza sekondari.
Uliishia
Ya Bondeni sekondari, ilikuwa shule ya watu waliofeli, watoto maskini. Kwa hiyo anayekudanganya hivyo anijui. Wewe nenda Chuga utauliza vizuri atakwambia. Mimi sijaishi maisha ya kishua leo. Mimi sijakaa home ile, oh daddy I'm going, nimechukua ufunguo wa gari, hamna. Mimi dingi yangu kadanja, sina hata gari, sina hata baskeli. Kwa hiyo ndio ukweli.
Sawa, lakini video maisha ambayo umepitia wewe, unatamani kuona mtoto wako naye akipitia?
Hapana, ndio maana na fight hivyo. Si unajua alafu mtoto wangu kazaliwa mashavuni. Watoto wangu wote ni wamezaliwa na wamama wa mbele. Kwa hiyo wote wanakula mashavu tu, mama zao wanaye mahela. Kwa hiyo mimi watoto wangu hawawezi pitia maisha yao niliyopitia mimi. Hata kama mimi baba yao nisipokuwa na hela, wako vizuri. Yeah man.
Sasa kwa nini ukaamua kutafuta labda mwanamke wa Kitanzania? Kwa sababu tumemwona mwanao hapa, Mjerumani fulani hivi, mzungu fulani hivi. Hapa tena umetoa address kwamba una watoto watatu wengine Ulaya. Kwa nini hupendi kuzaa na wabongo?
Sio kwamba sipendi, nitapata tu na mbongo. Sina demu sasa hivi ya kibongo. Nitazaa naye tu.
Sasa na huyu mama wa kizungu tena naye
Huyo kila mtu na mpango wake jomba. Huyo mimi sio demu wangu.
ni mama watoto wako.
Mama watoto tu. Ndo maelekezo, sikapigwa dwanga kadhaa haina kwetu. Lakini sio demu wangu hivyo. Demu wangu mimi ninaye demu wangu anaitwa Happy, anajulikana. Mzuka sana.
Manara TV.